Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuendelea kuelezea wale ambao kwamba wana sifa ambayo kwamba sifa kama hiyo itawasaidia kupata kivuli kesho siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu. Tukaeleza mtu wa kwanza ni kiongozi muadilifu. Kabla ya kumueleza ni nani kiongozi muadilifu, kwanza tungependa tujue ni nini uadilifu. Maana ukishakujua kukielewa kitu ni kuwa na picha ya kuweza kukihukumu kitu ni kwa lazima uwe na picha ndani ya akili yako ndio uweze kukitoa hukumu. Huwezi kutoa hukumu ya sukari ni tamu au si tamu ikiwa huna picha ya sukari ni nini. Lazima mwanzo ujue sukari ni kitu gani, chumvi ni kitu gani, maji ni kitu gani. Huwezi mtu atoa akaja akakuuliza bwana mathalan kwa mfano akakwambia apple ni tamu si tamu, ukamwambia apple ni tamu. Kisha wewe ukamtolea apple, je na hili? Hili si tamu. Akamwambia sasa mimi nimekuuliza apple ni tamu si tamu? Mimi hata alikuwa sijui apple ni nini. Haiwezekani. Huwezi kutoa hukumu ya kitu paka ila kwa maana kwamba wewe unayo picha yake. Sasa tunapozungumzia kiongozi muadilifu, uadilifu ni nini mpaka uweze kusema huyu ni kiongozi na ni muadilifu? Maana kisha tutakuja tueleze kiongozi anayekusudiwa ni nani. Uadilifu ni moja katika misingi ya dini. Moja katika misingi ya dini ndio uadilifu. Yaani katika misingi dini iliyojengewa imejengewa kwamba tukae kwa uadilifu. Sasa uadilifu ni nini? Uadilifu ni usawa katika na mambo yatakiwao tufanye usawa. Uadilifu ni kuweka kila kitu sehemu yake. Uadilifu ni kumpa kila mtu haki yake ambayo inafanana bila ya kuzidisha, bila ya kupunguza. Hii yaitwa uadilifu. Wapenzi watazamaji, alaka za watu, fungamano, relationship ya watu, sawa ikiwa relationship ile ni katika mambo ya kifedha, sawa iwe ni katika mambo ya kijamii, sawa iwe ni katika kikazi, sawa iwe ni katika mambo mengine yoyote, mwanadamu ni lazima awe na ihtikaki na wenzake. Nini maana ihtikaki? Yani anazungumza na huyu, anamueleza huyu, anamsikilizia huyu, anampa huyu, anapokea kwa huyu, anamtaja huyu, anatajwa na huyu, ima baina ya watu wengine au ndugu zake au mke wake au watoto wake. Ukiangalia katika Qur'ani utakuta kuna kipimo kizuri sana ambacho kwamba ni cha uhakika cha kuelezea uadilifu, na ambapo kila mumin lau akitabikisha kufanya kwa uadilifu, basi mambo yote hulingana, mambo yote huwa ni sawa, mambo yote huenda vizuri. Kila mmoja katika ile sehemu aliyoko akawa atafanya kwa namna ambayo kwamba yatakiwa afanye, kungekuwa hakuna malalamishi. Na yule mumin tutamuita, na yule anayefanya kwa namna ya uadilifu tutamuita ni mustaqimul hal, kwamba huyu mashallah, huyu yuko perfect. Na yoyote ambaye kwamba yeye ajidai ana imani lakini hafanyi kwa namna itakiwavyo, huyu tutamuita ni mtu ambaye kwamba hakulingana, hako sawa, yuko wrong, hako right. Na kitu ambacho kwamba tunatakiwa tukielewe jamanini, kwamba Uislamu si kukamilisha swala tano peke yake. Uislamu si kufunga Ramadhani peke yake. Uislamu si kutoa zaka peke yake. Uislamu si kwenda hija peke yake. La, hakika ya dini au jauhari ya dini ni namna gani wewe utaamiliana na wenzako muamala wa kila siku kwa namna ambayo kwamba itakuwa hukumdhulumu huyu wala hukumnyanyasa huyu. Kila fungamano lako, Kila activities zako, kila fungamano lako baina yako wewe na baina ndugu yako, yatakiwa ulijenge na uliweke kwa misingi ya uadilifu. Usimzidishie asostahiki kuzidishiwa, usimpunguzie asostahiki kupunguziwa, usimpokonye asostahiki kupokonywa, usimpe asostahiki kupewa, usimuinue asostahiki kuinuliwa, usimwangushe asostahiki kuangushwa. Hii ndio yatakiwa, hii ndio misingi ya dini ilivyokuja. Na sijui kama kutapatikana dini inayosema kuishi kinyume cha hivi, kwamba hata kama huyo hastahiki maadamu ni wako we nyanyua tu, hata kama huyo anastahiki maadamu si wako angusha tu. Hakuna. Kwa ile itakuwa si dini ya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuamrisha watu kudhulumiana. Mwenyezi Mungu anaamrisha watu kufanyiana uadilifu. Wanavyuoni wengine wameielezea, wamesummarize uadilifu ni kukipa kila chenye haki haki yake, kinaoafikiana na ile haki yenyewe bila kuzidisha kila kitu. Mke ana haki kama mke, mama ana haki kama mama. Hufai haki ya mama kumpa mke na haki ya mke kumpa mama. Jirani ana haki kama jirani, ndugu ana haki kama ndugu, bosi ana haki kama bosi, mfanyikazi ana haki kama mfanyikazi, mtawala ana haki kama mtawali, mtawaliwa ana haki kama ya mtawaliwa, mdogo ana haki kama mdogo, mkubwa ana haki kama mkubwa. Hufai haki ya huyu ukaweza ukampa huyu na haki ya huyu ukaweza ukampa huyu, itakuwa ni makosa. Kwa hiyo utaona yule ambaye kwamba amekuja, mfano kwako wewe, nikupe mfano, amenunua bidhaa, kitu chochote amenunua kwako wewe, si sawa kuweza kumsifia ile bidhaa kwa namna ambayo kwamba sio ilivyo ile bidhaa, tutakwambia hujafanya uadilifu katika kumuuzia kwake. Na wewe mwenye kununua usimdhulumu ule anayeuza, ikiwa yeye haijui ile bidhaa ni bidhaa gani, yeye anaona ni bidhaa nyingine, kumbe hii bidhaa ni bidhaa kadhaa, ukaona shauri yake, wache nimtie mchanga wa mato, tutakwambia hukufanya uadilifu katika kununua kwako. Kadhalika unaponunua ukausema mimi nitakulipa kwa muda fulani, utekeleze ule uadilifu wa kulipa kwa ule muda ambao kwamba wewe umeusema. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuonesha namna gani uadilifu hauko sehemu fulani, kwamba sehemu fulani hautakiwi. Hadithi iliyopokewa Shaddad bin Aus iko katika Sahihi Muslim, inatuonesha kwamba Uislamu umekuja kutaka uadilifu na kufanya kila kitu kwa namna itakiwavyo. Hatuwezi kusema kuna uadilifu na usawa, hivi vitu tofauti, kwa sababu usawa naweza huyu nikampa na huyu nikampa, ile nimefanya usawa, lakini kumbe huyu hastahiki kupewa. Nitamsema nimefanya usawa kumpa kwamba huyu ni mtoto wangu na huyu ni mtoto wangu, ni sawa huyu kumpa na huyu ni sawa kumpa. Lakini uadilifu, je, huyu nimempa kwa jambo gani? Nimempa kwa sababu amefanya vizuri katika mitihani. Na huyu umempa kwa jambo gani? Nimempa tu kama ni mtoto wangu. Tutakwambia umefanya usawa kumpa huyu na huyu ukampa, huyu ni mtoto wako na huyu ni mtoto wako, lakini hukufanya uadilifu kwa sababu huyu umempa amefaulu na huyu umempa na yeye hakufaulu. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya usawa na uadilifu. Na haya ni masala ambayo kwamba wanawake saa ingine huja akakwambia yule mume ameoa hajui uadilifu, kumbe hajui usawa. Kuna wakati kunatakiwa usawa, kuna na wakati kunatakiwa uadilifu. Sasa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka uadilifu katika kila kitu. Hata angalia mfano kuchinja. Wewe umeruhusiwa, una mbuzi wako, una ng'ombe, una ngamia, umeambiwa chinja, lakini inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay, ala kulli shay. Mungu ameandika tuwe na kufanya yani uadilifu na kufanya uzuri katika kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mukiua uweni kwa uzuri. Ikiwa kitu kimestahiki kuuawa, kiuweni kwa njia nzuri, sio mukiadhibu, Sio mkichome. Angalia katika Uislamu utakuta anayeua huu na yeye anastahiki auliwe, lakini hukuambiwa chukua vyuma vya mshikaki mumdungedunge, au chukua kijembe mumkate mshipa fulani utoke damu asikie uchungu baada la, mpigeni upanga afe mara moja bila kuteseka. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, mukichinja hakikisheni mwachinja kwa njia iliyokuwa nzuri, yule mnyama hatopata dharubu ya zaidi. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, na hakikishe yule mwenye kuchinja kile kisu chake, lile geli lake, kisu kile amekitia makali vizuri, akikipitisha kinakata tu, sio wewe unasugua kama unakata mbao kwa msumeno. Brrr, mara moja umepitisha. Waliyurih dhabihatahu, na amstareheshe yule, yani ampe nafasi yule alomchinja aweze kuweza kutaataa afe na yeye anao uwezo, sio umemchinja alafu umemfunga umembana hawezi hata, haifai. Angalia namna gani kufanya uadilifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata huyu ambaye kwamba ni hayawani wewe umesakhirishiwa, lakini umeambiwa uchunge mambo fulani. Safari moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipita mahala sehemu, akakuta mtu ana mbuzi amewafunga wawili, anamchinja mmoja, anataka kumchinja mmoja, ashamlaza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkataza, akamwambia kabla hujamchinja huyo muondoshe huyu mwenzake, asione mwenzake anachinjwa mbele ya macho yake, wewe ataka kumuua mara mbili. Yeye ile kuona mwenzake anachinjwa anajua na mimi nenda pale, kwa nini sasa wewe umfanyie mbele ya macho yake? Muondoshe. Angalia namna gani kufanya uadilifu. Hata hayawani asa utamchinja, hata ukamweka kona, mwisho wa kuisha utakuja kumchinja, lakini no, muondoshe hapo mbele ya macho, usimweke mbele ya macho ili akaona mwenzake anafanywa kitu gani. Ndugu watukufu, tabia ya maisha ya ulimwenguni ni tumeletwa tusome, tumeletwa tusome, na ulimwengu tumeletwa ni sehemu ya kukalifishwa, fanya hili, fanya hili, fanya hili, na ni sehemu ya kufanya kazi, si sehemu ya kurelax, na ni sehemu ya kupewa mitihani tofauti tofauti. Ili mitihani kwa maana yake test, unapewa test hii, test hii, test hii. Kuanzia wewe uzaliwe kuna haki umewekewa. Zote hizi ni test. Ulipozaliwa tu kuna haki umewekewa kama haki ya mtoto, ili alokuzaa aangalie namna gani atamwabudu Mola wake kwa kusimamia haki ya mtoto huyu alomzaa. Unajua, wakati mimi mke wangu akijifungua mtoto, mimi sisemi sasa mtoto wangu atakuja kunitumikia, wala mimi sitakiwi niseme huyu mtoto mimi ndo babake, lazima nimwangalie. Mimi namwabudu Mola kwa kulisimamia lile, kwa sababu Mola ndo alolilazimisha mimi niwasimamie watoto wangu, kuwasimamia kiafya, kuwasimamia kielimu, kuwasimamia kimahitaji ya chakula, kwa mahitaji ya kulala. Haya mahitaji yote mimi nahitaji nimsimamie, kwa sababu nifanye uadilifu katika haki ya mzazi juu ya mtoto. Na wewe kama mtoto kuanzia uzaliwe una haki utatakiwa uisimamie kama haki ya wazazi wako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa safari moja, man a'dhamu nisai haqqan ala rajul? Ameulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni nani a'dhamu nisai haqqan ala rajul, mwanamke ambaye kwamba alazimiwa asimamiwe zaidi na mwanamume, yani ni mwanamke gani anayenilazimu mimi zaidi kumsimamia? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ummak, ni mama. Mama ndio muhimu mwanzo wewe umsimamie. Kisha akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an a'dhami rijali haqqan ala almar'a, qala zawjuha, ni haki mwanamke analazimiwa aisimamia haki nani zaidi kwa mwanamke?
Mwanamume ana haki ya nani zaidi ya isimamia? Kaambiwa mama yake mwanzo. Mwanamume yoyote mwanzo atizame haki ya mama kama mama. Na mwanamke yoyote ni haki gani ambayo inamlazimu yeye kuisimamia juu ya mwanamume? Akaambiwa si baba, mwanzo ni haki ya mumewe. Yoyote aliolewa aangalie mwanzo haki ni ya mumewe, ataiweka, atafanya uadilifu katika haki ya mume. Ndugu watazamaji, saa ingine mtu hutaka kufanya mambo kwa ajili ya kufaulu, akafanya jambo sivyo. Utaona saa ingine mtu ahyanan yajnahu al-insan ila haqqin ala hisabi haqqin. Mimi nataka kumfurahisha mamangu kwa hisabu ya kupitia mke wangu, haifai, ni makosa. Mfurahishe mamako kwa hisabu ya kupitia wewe mwenyewe kumfurahisha mamako. Sifai mimi kumuudhi mamangu, kumuudhi mke wangu ili kwa ajili afurahi mamangu, la, makosa. Na sifurahi kumuudhi mamangu kwa ajili afurahi mke wangu, la. Haki ya mamangu nafaa kuifanya kama mamangu kwa kupitia mamangu. Haki ya mke wangu nafaa kuifanya kwa mke wangu kupitia mke wangu. Sifai mimi kuwaudhi majirani kwa ajili ya kuwatekelezea haki watoto wangu, na sifai kuwaudhi watoto wangu kwa ajili ya kuwatekelezea haki majirani. Majirani wana haki yao, watoto wana haki yao, mke ana haki yake, wazazi wana haki yake. Kwa hiyo almu'minu yuti kulla dhi haqqin haqqahu duna ziyadatin au nuqsan, wa hadha huwa al-adl. Mu'min siku zote kila kitu ukipa haki yake bila ya kuzidisha, bila ya kupunguza, na hii ndio uadilifu. Yatakiwa wewe una watoto utekeleze haki ya watoto kwa kupitia watoto, sio haki ya watoto utekeleze kwa kupitia mke wako. Mke potelea mbali, akasirike, alalamike, mimi sijali, muhimu watoto wangu wafurahike. Wataka kumfurahisha mke wako, potelea mbali, atakaye kukasirika ni jirani, ni marafiki, ni ndugu, ni mama, ni baba, haifai. Pitia kumfurahisha mke kwa haki ya mke. Hufai kutekeleza haki ya huyu kwa kumuudhi huyu, kwa kumkosesha huyu haki yake. Cha watoto kipewe watoto, cha mama kipewe mama, cha baba kipewe baba, cha mke kipewe mke, cha jirani kipewe jirani, cha mfanyikazi. Ni makosa tajiri aseme mshahara wenu mara hii nitawacheleweshea kwa sababu mke wangu ataka kusafiri kwenda mahala fulani na fulani. La, haki ya wafanyikazi ni haki ya wafanyikazi. Hufai kuwanyanyasa wafanyikazi kwa kutaka kumfurahisha mke wako, kuwanyanyasa wafanyikazi kwa madamu ni haki yao. Muumini hufanya uadilifu katika hilo. Mama, utanisubiria manake nilonacho ni mshahara wa wafanyikazi. Ah, mwanangu, si utawapa baadaye? La, mama, hii ni haki yao, nitakuwa sikufanya uadilifu. Na muumini siku zote atakiwa afanye uadilifu. Watoto wametaka kupelekwa sijui mahala gani mahala gani, huna na kilioko ni haki ya watu. Waambie watoto, stahimilini, mwezi huu haitowezekana. Ah, baba sijui nini. La, hii ni haki ya watu. Kila haki wapewe wenyewe, kila kitu kikabidhiwe mahala pake. Kwa hiyo mumin hutunga kila chenye haki akakipa haki yake bila ya kujali, wala hatukui haki ya huyu akampa huyu na haki ya huyu akampokonya huyu. Hafanyi mumin, si tabia yake hiyo. Kwa hiyo mumin tabia yake ni kufanya uadilifu katika kila kitu, kukiweka mahala pake bila ya kuzidisha, bila ya kupunguza, bila ya kunyanyasa, bila ya kuengeza. Tuangalie baada ya hapa, usiwe mbali insha Allahu taala, tuendelee kukuelezea tofauti na vigawanyo vya uadilifu na namna ya kufanya uadilifu katika nyanja tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يلا اطلبك يا خير.